Masombo, KTN, kaunti ya Nyeri.
Usimamizi wa hospitali ya kitaifa ya Kenyatta umejiondolea lawama kuhusiana na kisa ambapo mgonjwa kwa jina Gilbert Kinyua alishambuliwa na kuuawa kwa kukatwa shingo akiwa kwenye wadi katika hospitali hiyo alipokuwa akipokea matibabu. Kamati ya bunge ya afya ikiongozwa na mbunge wa Endebess Robert Pukose ilifanya ziara kwenye hospitali hiyo kuhusiana na tukio hilo.
Utata bado unaendelea kuzingira mazingira ya kifo cha Gilbert Kinyua Muthoni, mgonjwa aliyeuawa kikatili majuma mawili yaliyopita kwa kukatwa shingo akiwa amelazwa akiendelea kupokea matibabu katika wodi moja kwenye hospitali ya kitaifa ya Kenyatta. Sasa usimamizi wa hospitali hii unajiondolea lawama kuhusu kifo chake ukisema hakukuwa na utepetevu wowote upande wa wahudumu waliokuwa zamuni siku hiyo, ikiwa ni pamoja na wauguzi na maafisa wa usalama.
Of the camera system that we have until morning of that particular day, nothing appeared strange. And in my capacity as a person who has analyzed that very system, there is nothing strange or out of the ordinary that could have happened.
Ijumaa, kamati ya bunge kuhusu afya chini ya uongozi wa mbunge wa Endebess Robert Pukose ilifanya ziara katika hospitali ya Kenyatta kuhusu mauaji hayo ya kutamausha.
Government facility was able to come in also and give a helping hand in taking samples from all those concerned as guided by the DCI officer in order to provide, to help them in unraveling the murder case.
Hali hii ikitia doa mikakati ya usalama katika hospitali ya Kenyatta, sasa uongozi ukiomba ufadhili zaidi.
981 nurses in the hospital against required of about 2,500. So it just shows how short we are.
Require a total of 220 additional CCTV cameras to cover all common areas within that building, including the outer bit of the four faces of the tower building. That would give us a clear view in the event of anything out of the ordinary. A very dedicated visitor screening system where we have like baggage screening and walk-through metal detectors for the metals that would.
Pukose akisema kamati yake imeridhishwa na uchunguzi wa kifo hicho kufikia sasa.
Committee is satisfied with the progress that the investigative agencies are making, and we hope that they'll be able to conclude their investigation, and those who could be responsible for the death of Gilbert can be arrested and be charged in a court of law.